Sababu wewe ni baba wote wenye mwili. Tulitoka nyumbani kwetu, tulikuja kutafuta presence yako. Asante sababu tumekuhisi tena mahali hapa. Asante sababu tumekuona tena. Asante sababu umefanya kazi na utaendelea kufanya kazi. Kwa jina la Yesu, ibada leo, mafundisho haya ipate kuwa dawa kwa kila mmoja wetu. Tunashangilia mara tena jina lako, alama ya uweza, ushindi, utukufu, mamlaka na ufungulivu. Amen. Wafalme wa Kwanza sura 18
Abami ba mbere umurongo 18,
mstari wake wa 16.
umurongo wa 16.
Wafalme wa Kwanza sura 18, 1 Roi,
Abami ba mbere.
1 Roi 18e chapitre 16e verset jusqu'au 21.
Abami ba mbere 18.
16.
Abami ba mbere 16.
18 ndio 16.
Wafalme wa Kwanza
Wafalme wa Kwanza sura yake ya 18 mstari wa 16.
Abami ba mbere 18.
tutasoma katika jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza sura 18 na mstari wako wa 16 unasema hivi: Basi Obadia akaenda kukutanana na Ahabu na kumwambia, naye Ahabu akaenda kukutanana na Eliya.
Ndio. Aha. Yes. Aha.
Alipomwona Eliya akamwambia, je, ni wewe mstaabishaji wa Israeli?
Ndio. Wewe ndio unatesaka Israeli wewe. Aha.
Eliya akamjibu, mimi sijaitaabisha Israeli, lakini wewe na jamaa ya baba yako ndiyo wanaofanya hivyo.
Akamwambia. Aha. Wewe na jamaa ya babako ndio wachawi wa Israeli.
Mumeziacha amri za Bwana na kumfuata Baali.
Yes.
Neno la Bwana.
Amen. Shangilia jina la Yesu Kristo.
Koma amashyi.
Piga makofi na vigelegele, panda tena.
Reka ukoma amashyi, koma amashyi.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Imana iguhezagire mukozi w'Imana.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Kristo avume sana.
Kristo reka yamamare.
Tangu siku ya kwanza tulijaliwa neema kufundisha somo, kuanza somo ambayo inasema kuelewa mpango wa Mungu kwa ajili ya familia.
Kuva ku wa mbere twagiriye Imana n'ubuntu kwigisha ijambo rishasha rivuga ngo kumenya umugambi w'Imana mu muryango wacu.
Mungu anatumika na mtu ambaye alitoka ndani ya familia.
Imana akora n'umuntu uwo yavuye mu muryango.
Uliza jirani, habari gani na familia yako?
Baza mugenzi wawe amakuru yawe ameze gute n'umuryango wawe.
Muulize tena, muulize habari gani na familia yako?
Mubaze bimeze gute n'umuryango wawe.
Muulize una mahusiano gani na watu wa familia yako?
Mubaze ngo mufitanye ubumenyane bumeze gute mu muryango wawe.
Mwambie hakuna mbingu na makonfli za mjamaa.
Mubwire ngo nta juru twajyamo ibintu bitameze neza mu muryango.
Hata kama dawa iko buchungu imeweza kusaidia kwa jina la Yesu.
Niyaba umuti usharira urugo rurakuvura mu izina rya Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema hivi, familia ni mpango wa Mungu.
Na turavuga ngo umuryango ni umugambi w'Imana.
Familia ilianzia tangu mbinguni.
Umuryango wahereye kuva mu ijuru.
Mwanzo sura 2
Igitangiriro 2 umurongo wa 18.
mstari wa 18. Mungu akasema, si vema mwanadamu abaki yeye mwenyewe.
Imana iravuga si byiza umwana w'umuntu abeho wenyine.
Mungu akamlalisha Adamu usingizi.
Imana ahereza Adamu ibitotsi birebire.
Mungu akaondoa Eva ndani ya mbavu za Adamu, makusudi ule Adamu apate mwanamke ambaye kupitia yeye jamaa lake litaongezeka.
Imana ikura Eva imukura mu rubavu rwa Adamu kugira ngo uwo Adamu abone umugore, abone umugore biciye muri we umuryango we kugira ngo ubashe kuba mwinshi.
Nimekuja kutangaza, inawezekana uko hapa, uko kaka, uko dada, unahitaji ndoa.
Araje agutangarize ngo birashoboka uri hano hantu, uri umukobwa, uri umuhungu, urashaka Imana inkuru.
Nimekuja kuambia ndoa ni haki yako.
Imana iraguhereza, Imana iguhereza urugo mu izina rya Yesu.
Mungu akufungulia milango ya ndoa kwa jina la Yesu. Haijalishi ulishazala, Mungu wa neema ya pili akukutane, akupatie ndoa.
Kureba ngo warabyaye, Imana w'ubuntu bwa kabiri agusange, aguhereze urugo.
Ndoa ni identite mpya yenye inaheshimishaka mtu.
Urugo ni identite nshasha bituma umuntu ahagarara neza.
Mungu akiachilia baraka za ndoa,
Imana itanga umugisha w'urugo.
Critères za wanadamu hazina kazi.
Abana b'abantu critères zabo nta na kimwe bivuze.
Mtu mmoja aseme amen.
Umuntu umwe avuge amen.
Nasema tena hivi, Mungu akiamua kuheshimilisha kupitia ndoa,
Aravuze ngo Imana ishaka ngo akubahishe biciye mu bukwe,
ile yenye wewe unaona njo madhaifu kwako,
ibyo ureba wowe ari faiblesse kuri wowe,
Mungu ataleta mtu mwenye atakupenda kupitia ile madhaifu.
Imana azazana umuntu ugukunda biciye muri iyo faiblesse yawe.
Mtu mmoja aseme amen.
Umuntu umwe avuge ngo amen.
Wale inawezekana huko kwenye bunyumba,
Birashoboka uri mu rugo rwawe,
mume wako hayapeleka mali kwenu.
umugabo wawe ntabwo yari yagukwa, aratangaje.
Nimekuja kutangaza Mungu alete baraka kwa ule mume, ule mume akuya kuheshimilishe kwa jina la Yesu, akuya heshimilishe jina lako, akuya heshimilishe wazazi wako.
Imana izana imigisha kuri uwo mugabo kugira agende akubahishe mu izina rya Yesu, kugira izina ryawe aryubahishe, kugira n'ababyeyi bawe babone kubahuka.
Ndoa ni mpango wa mbinguni.
Urugo ni umugambi wo mu ijuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Bebako mundoa, mjipigie kwanza makofi na Mungu awabariki.
Abubatse reka mwikomera amashyi, abubatse mwikomera amashyi.
Pengine tunajua muko na hamupigi. Ishakuwa ndoano.
Abandi tuzi ko mufite abagabo ariko ntabwo mukomye amashyi.
Kama ilishakuwa ndoano, tuko bwana mwenye anatengenezaka ndoano, ndio analeta samaki na nyama kumbuke kwa jina la Yesu.
Iyo byaba bitameze neza koma ayo mashyi kuko Imana niyo ituma bizagenda neza.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Mojawapo ya baraka ambazo Mungu analeta kwa mwanadamu,
Kimwe mu migisha Imana izana ku mwana w'umuntu, nimba uri umukobwa, Imana ikakuzanira umugabo, umugabo azemera azabe responsable wawe, akakuzanira umugore azemera akubembereze kuri akubembereze.
kama uko dada, anakuletea mume mwenye ataitika akuwe responsable wako, anakuletea mke mwenye ataitika akuwe bembeleza wako. Mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Ndio maana wewe mwenye uko mwa ile ndoa, Bwana alishakukudote.
Wowe uri muri urwo rugo, umugabo yamaze kugukwa, ukomeze umukunde uwo mugabo wawe, ukunde n'umuryango wiwe, ukomeze uce bugufi.
Endelea kupenda ule bwana, penda jamaa lake, uendelee kushuka. Uko ndani ya ile ndoa, Bwana hayajaliwa neema ya kupeleka mali kwenu.
Uri muri urwo rugo, umugabo ntabwo yari yagirirwa ubuntu kugira ngo abashe kugukwa iwanyu.
Omba Mungu, Mungu alete baraka, na wakati baraka zinafika, usititie,
Senga Imana yawe, Imana izane imigisha. Imigisha niza ku bwanyu, nawe ushireho,
usititie, ukazanishe,
nawe ukomeze ubikomeze, ubwire umugabo wanjye tugende, tugende nanjye kugira ngo banyubahe iwacu.
uambie bwana yangu, twende uniheshimishe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Malengo ya kanisa
Ku rusengero kuza gufasha abantu.
ni kukuya kusaidia watu. Inaweza wezekana ujana iliwapeleka mbali,
Birashoboka wenda ubusore bwabajyanye kure, mwisanga musanga mwamaze gutwara inda n'ijambo ry'Imana ritabyemeye, n'itegeko ry'Imana ritabyemeye, mukabyara abana.
mkajikuta tayari mimba inaingia kinyume ya maneno ya Mungu, kinyume ya sheria, munazala watoto. Hatuwaambie mwachane, sababu wale watoto ni mpango ya Mungu.
Ntabwo tubabwiye ngo murekane, kubera bariya bana ni umugambi w'Imana.
Mtu aseme amen.
Umuntu wavuge amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Hatuwaambie mwachane, hamuyakuwa na mali ya kupeleka kwa wazazi, lakini mfanye tendo.
Ntabwo tubwiye ngo murekane, ntabwo mwari mwagira inkwano kugira ngo bayijyane iwanyu, ariko mukore ikimenyetso.
Mojawapo ya ile tendo inamaanisha nini?
Ikimwe icyo kimenyetso bisobanuye iki?
Tafuta mbuzi na mume wako, mwende kwabo bibi ya mwanamke, mwende mujishitaki.
Ushake ihene n'umugabo wawe, mujye imwabo n'umugore, mugende mujye kwirega ku babyeyi.
Tafuta ngombe, tafuta nguo,
Ushake umwenda,
bebea mama yake na ule msika.
ushire nyina wuriya mukobwa.
Usijifanye pomba na hauyakuwa na kitu.
Niwigire pomba nta n'ikintu wari wabona.
Tafuta nguo, bebea mama yake na ule fii, umwambie mama, wewe ndio ulizaliaka mpenzi wangu, kwa kweli ninakushukuru, hatuyakuwa na uwezo, lakini kamata kwanza hii.
Ushake umwenda, ushire nyina wuriya mukobwa, mubwire ngo mama, niwe wambyariye umukunzi wanjye, mu by'ukuri ndagushimiye, nta n'ubushobozi twari twabona, ariko mbaye nguhaye ibi kubw'agateganyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Jinsi mulifanya kwabo ule bibi yako,
Ukuntu mwabigize iwawe n'uriya mugore wawe, nuko nguko
vile vile mufanye ile tendo na kwabo garçon.
n'iwawe n'umuhungu nawe mubikore.
Jinsi wewe dada ulizaliwaka na njo vile ule garçon alizaliwaka,
Wowe umukobwa ukuntu wavutse, nako n'uriya muhungu nawe yavutse,
lakini mwanzie kwanza kwabo bibi, Kisha mwende muishie kwao.
ariko muheri waba Inyuma muzarangiriza iwabo n'umugabo.
Tuko na problème kwa hii kizazi.
Dufite ibibazo kuri runo ruvuko rushasha
Zaidi kwetu sisi wanaume.
Cyane cyane ku bagabo.
Wanaume wengi wakati wanaoa wanakumbuka tu kama mabibi yao walizaliwaka,
Abagabo benshi iyo bashatse bamenya yuko abagore babo baravutse,
lakini wanasababu kama nabo pako mama mwenye aliwazala.
Bakibaza yuko nabo bafite umubyeyi wababyaye.
Na wanawake wengi siku ya leo
N'abagore benshi muri iyi minsi iyo yamaze kugera mu rugo agashaka,
akiolewa iko tayari kuinua maisha ya kwao,
ashobora kuzamura ubuzima bw'iwabo, ariko ntabwo yazamura ubuzima bw'iwabo n'umugabo.
lakini hawezi inua maisha ya kwao bwana. Ile haiko mapenzi ya Mungu.
Ibyo ntabwo ari umugambi w'Imana.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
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 Aha. Ile inafika, shangilia jina la Yesu.
Ibyo byageze, reka tukome amashyi.
Ndoa ni mpango ya Mungu.
Urugo ni umugambi w'Imana.
Ndio maana niliwaambia hivi, kila mtu mwenye anakombatraka ndoa
Niyo Mana yatubwiye ngo buri muntu uzarwanya urugo
anakuwaka na angaje vita na Mungu.
azaba atangiye arwana n'Imana.
Niwapatie mfano.
Reka duhe urugero.
Unaona mu maisha ya couple,
Muri kureba mu buzima bw'umugore n'umugabo,
kila mwanakuwaka promoteur wa séparation.
Umuntu uzana ibituma batana basigana,
Ile sa séparation ikingaliki ya motomoto,
igihe bagitandukanye bigishushe, yiyumva ari hejuru cyane, niwe pomba.
anajisikia ke kupomba sivile. Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Kama ni mwanaume, anaona sasa kise mwanamke wote anaenda batongoza na wote ni wake.
Nimba ari umugabo, akagira ngo abagore bose yagenda akabakunda kandi n'abiwe.
Kama ni mwanamke na kama tu anavimba, anaona sasa kisi wanaume wote ni bake na wote wanaweza kupenda.
Nimba ari umugore, kandi nimba ari munini akagira ngo abagabo bose n'abiwe kandi bose bashobora kumukunda.
Mais sa siku zinapita, Mungu analipishaka innocence ya ule mwenye alionewa.
Ariko iyo igihe kigiye kigenda, Imana igenda
Kama uko hapa walikuonea, Mungu anadefendre yake kwa jina la Yesu. Nasema mwenye alionewa.
Ikarwanirira uriya wari innocent.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Inaweza uwezekana
Birashoboka
azari ya maisha
ubuzima bwarakugoye, urisanga wabyaye umwana umwe, ufite uramufite hariya iwanyu, abana babiri, abana batatu, bane, batanu, N'abana 10.
ulijikuta ulishazala mtoto mmoja, uko naye kwenu, watoto wawili, watoto watatu, wanne, watano, 10. Kumecho ya watu
Ku maso y'abana b'abantu,
kuko wanaweza kuambia ulishi expire,
hari abantu bakubwira ngo baye expired, ariko araje kugutangarije nk'umukozi w'Imana,
lakini mimi nakuya kukutangazia sawa mtumishi wa Mungu, kama tunabakia mu mapenzi ya Mungu, Mungu wa neema ya pili akingaliki.
nuguma mu bugombe bw'Imana, Imana w'ubuntu bwa kabiri aracyahari.
Mtu mwaseme amen. Mungu wa neema ya pili akingaliki.
Ubuntu bwa kabiri aracyahari.
Nimewahi kuona mtu yuko na watoto 10, Mungu anamupatia ndoa, na mwenye hayakuwa na mtoto Mungu anamwacha kwa.
Yarabonye umuntu ufite abana 10, Imana imuha ubukwe, n'umuntu N'udafite umwana Imana ikamureka hariya.
Ndio maana sisi kama kanisa
N'ubundi twebwe nk'urusengero
hatutakiwe tukwe na kamata vitu tunawazia labda njo défaut ikuwe njo fimbo ya kupiga watu wengine.
ntabwo tuzajya tubona imeze nka défaut ikamera nk'inkoni yo gukubita abandi.
Hatuencourager wafille na wagarçons waingie mu madésordre,
Ntabwo tubwiye abakobwa n'abahungu ngo bagende mu désordre,
lakini kuliko kuua
ariko kugira ngo wice, Ni byiza wareka uwo mwana ukamubyara.
ni heri zala ule mtoto. Mtu mmoja aseme amen.
Umuntu umwe navuge amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Unaona hii mafundisho mimi najua ni pima kwa masikio ya watu.
Azi neza yuko aya masengesho ni urusenda ku matwi ya bamwe.
Amuzo yake visikia mkanisa.
Ntabwo mukunze kubyumva cyane mu rusengero.
Mimi nasema kuliko kuua, zala ule mtoto.
Kugira ngo wice ukuremo inda, ureke uwo mwana umubyare.
Jambo la kwanza Natoka kusehemu ya wanawake.
Iryo ni ijambo rya mbere. Avuye ku bakobwa.
Jambo la pili, uko mwanaume mwenye uko hapa, Mungu alinipatia message kwa ajili yako.
Ijambo rya kabiri, uri umugabo uri hano, Imana yaguhaye message, yamuhaye message ku bapapa.
Kama ulizalaka mtoto quelque part
Niba wabyaye umwana hanze kera ukiri umusore, kandi n'uwo mwana ukamureka ku ruhande, niyo wakuzuzwa na Mwuka Wera umeze gute, niyo wafasha imfubyi n'abapfakazi,
na unaabandonner ule mtoto, hata ujazwe namna gani, hata usaidie mayatima na wajane, kama haureconnaître ule mtoto na kama haumshughulikii, nimekuambia saa mtu mwenye Mungu aliambia mbingu hautaingia.
utazi uriya mwana wabyaye ku ruhande, niba uriya mwana Ijuru ntabwo urazigeramo.
Kama ulizalaka quelque part,
Niba wigeze ubyara hanze,
Hakuna kitu kibaya sawa uko unajijua uko jeune garçon wala uko jeune fille, mais unajuaka mama tu lakini haujuake baba.
Nta kintu kibi. Ushobora kugira ngo uri umukobwa cyangwa uri umuhungu, uzi mama wawe ariko papa wawe ntabwo umuzi.
Bale ba mama bakujizalaka kwa bobope,
Bariya abagore ntabwo bibyayeho bonyine.
ulizalaka mtoto
Wabyaye umwana
ukafuchika.
urahisha yuko wabyaye.
Na watu wengi wako ndani mkanisa vile,
N'abandi benshi cyane bari mu rusengero bameze gutyo, n'abagabo benshi bari gutyo bari mu rusengero.
banaume ba mingi bako vile makanisa. Alizalaka mtoto yani akaanguka zambini, si ndio vile?
Yabyaye umwana agwa mu cyaha, si uko bimeze?
Kisha anasema hii affaire bakijua kukanisa batanitenga.
Navuga ngo mu rusengero nibamenya bazampagarika,
Anabishere kule,
akabijyana hariya inyuma ku ruhande,
anaweza tosha mwanamke hapa anambeba quelque pale kuna mhudumia,
agakura umugore hano akamushyira ahantu runaka ari kumuhishahisha, aramubeshya ngo aramushaka ahandi ari agashaka uwundi atari uwo nguwo.
kumdanganya atamuoa, kisha kule kwenye kwa anaoa mwanamke mwingine. Malerezo watu fia na bakie kwa anateseka,
Umukobwa akaguma aho ngaho ari kudetindegera, ari guca mu buzima bubi, nawe uri ku enjoy.
na wewe uko una enjoy. Uliogopa wasikutenge mbele ya watu,
Waratinye kugira ngo bataguhagarika imbere y'abantu.
japo wewe peke ulijitenga tangu wakati ulifanya ile dhambi.
Igihe wakoze icyaha wenyine wamaze kwihagarika,
Nimekuja kukurudisha katika dhamiri za kimungu.
akugarurire mu zamiri z'umwana w'umwana, uwo mwana ugende umushake umushyire mu muryango wawe.
Uende utafute ule mtoto umuweke ndani ya jamaa. Mtu mwaseme amen.
Umuntu avuge ngo amen.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe, Yesu nashimwe, Yesu nashimwe, Yesu nashimwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shida ni kwamba pako wamama wengi wanakuambia habako tayari kuchunga mtoto mwenye haiko wake.
Ibibazo hari abagore benshi, nuko hari abagore benshi ntabwo biteguye kurera umwana batabyaye.
Kwa kweli Bwana alikukosea, alikuumiza.
Ni ukuri umugabo yarakubabaje araguhemukira,
Yule mtoto ni innocent wa watu.
ariko uriya mwana nta kibazo afite.
Chunga ule mtoto.
Uriya mwana umurere,
Mungu ndo anaumbaka roho.
Imana nire mu mutima.
Ule anaweza kukusaidia na wako mlijizalia hata kusaidia.
Uriya mwana ashobora kugufasha, ni wowe wibyariye nta na kimwe yagufashamo.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe, Yesu nashimwe, Yesu nashimwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekia kuwaambia hivi, pako baraka ambazo hautaziexperimenta kama maisha yako
Araje kutubwira ngo hari imigisha iyo hari imigisha udashobora kugeraho mu buzima bwawe niba uticaye mu muryango.
kama hauikale ndani ya jamaa. Pako baraka zenye Mungu hataletaka kwako kama naona ukingaliki irresponsable ndani ya jamaa.
Hari imigisha, imigisha Imana itazazana ku buzima bwawe niba Imana ibonye mu muryango wawe ntabwo uhagaze neza.
Tulisoma tangu siku ya kwanza katika Yoshua 24 mstari wake wa 11 hadi 16.
Twavuze kuva ku wa mbere muri Yosuwa 24 umurongo wa 11 kugera ku 16.
Kule 16 Yoshua akasema, mchague mtamwabudu nani, kama ni Mungu wa mbinguni wala ile miungu yenu.
16 Yoshuwa aravuga ngo mutoranye muzaramya nde, niba ari Imana yo mu ijuru cyangwa ziriya biriya bigirwamana, ariko njyewe naje kubabwira, njyewe n'umuryango wanjye tuzaramya Imana yo mu ijuru.
Aseme lakini mimi nimekuja kuambia mie na jamaa langu tutamwabudu Mungu. Tangu leo usukume jamaa lako ikuwe jamaa kumwabudu Mungu, uvunje miungu ngeni kwenye familia yako.
Kuva uyu munsi ubwire umuryango wawe uramye
Acha Mungu aone kwamba wewe ndio promoter wa kujenga madhabahu ndani ya jamaa lako.
ibigirwamana byose tubisambure. Reka Imana ireba yuko wowe, reka niwe uri kubakira Imana amazu abaho umuryango wawe.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe, Yesu nashimwe.
Bwana asifiwe. Niliambia Mungu tutatoka 12h30.
Yabwiye Imana ngo turava hano saa 6:30.
Ile andiko yenye tulisoma, tuliandika,
Iriya nyandiko twanditse
kwa neema ya Mungu tutaifundisha wakati mwingine.
tuzabyigisha ikindi gihe.
Simama nikuombee.
Reka duhaguruke dusenge.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Maisha Simama nikuombee
Maisha yangu
Ubuzima bwanjye reka duhaguruke.
ndugu. ni zawadi.
Ni impano.
Inaweza kuwezekana uko hapa.
Unajua kwa nini
Birashoboka kubera iki wanshize muri uyu muryango, umfashe
Uliniweka ndani ya hii jamaa, unisaidie nipate kuwa baraka kwa ajili ya jamaa langu, unisaidie jamaa yangu wajitape kukuwa na mimi ndani ya jamaa.
umugisha w'umuryango wanjye, umfashe umuryango wanjye babeho kubana n'umuryango wanjye.
Kila tabia ngeni, kila tabia mbaya nilizozifanya ndani ya jamaa, siku ya leo Yesu nimezivunja kupitia nguvu ya msalaba.
Buri imico mibi yose, imico itari myiza namaze umuryango wanjye uyu munsi Yesu Kristo ndazononye.
Omba, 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 vunja zile tabia ambazo wewe unazijua, tabia ambayo unafanyaka ndani ya jamaa wewe unazijua. Labda ile maisha ya ulevi inasumbua watu wa jamaa lako, kata ile maisha. Labda ile maisha ya uzinifu inasumbua jamaa lako, kata ile maisha. Labda ile maisha ya kujipenda inasumbua jamaa lako, kata ile maisha. Labda ile maisha ya kubagua watu inasumbua jamaa lako, kata ile maisha.
Labda maisha ya kutokuheshimu watu, katala ile maisha inasumbua watu wa jamaa lako. Roho ya kiburi mbele ya mume wako, kiburi mbele ya mke wako, katala ile maisha. Kiburi kwa watoto wako, katala ile maisha, katala ile maisha, katala, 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 katala zile maesprit mbaya ambazo ulikopia kwa wazazi. Labda baba yako alikuwa mkali, na wako mkali kwa mume na watoto, na wako mkali kwa mke na watoto, na wako mkali kwa watu ambao wanaishi nao. Alikuwa na tabia mbaya, baba yako alikuwa sijui na tabia gani, na wewe inakufuata. Katala, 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 katala. Baba, tengeneza jamaa zetu. Haina haja kuambia watu kila siku watabarikiwa kuliko kufundisha kwa ajili ya jamaa. Tengeneza jamaa zetu Yesu. Leta amani kwa familia zetu. Leta amani kwa familia baba, kwa familia mama, kwa familia kaka, kwa familia dada. Leta amani Bwana. Leta stabilité émotionnelle, économique, sociale, spirituelle. Neema yako ikae kwetu kwa jina la Yesu. Tabiri basi maneno mawili kwa ajili ya jamaa lako. Tabiri maneno mawili kwa ajili ya jamaa lako. Tabiri, tabiri. Tabiri maneno mawili kwa ajili ya jamaa lako. Tabiri, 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 tabiri baraka, tabiri umoja, tabiri wingi wa siku, tabiri, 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 tabiri. Natabiri amani, natabiri baraka, natabiri uweza, natabiri ushindi, natabiri utukufu wako itembee kwangu, natabiri neema yako itembee kwangu, natabiri mamlaka yako itembee kwangu kwa ajili ya jamaa langu. Panua mipaka ya jamaa yangu, leta utajiri, neema kusoma, neema kuendelea mbele, uwezo wako tuitembelee, mamlaka na muujiza wako tuitembelee. Asante sababu uko Baba na sisi ni watoto wako, unajaa sifa, unajaa heshima kwa jina la Yesu Kristo, jemadari wa karibu, Bwana na Mwokozi ni wewe. Amen.